Kwa heshima nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika ukumbi huu wa Lamada Hotel. Naomba mjisikie kama mko nyumbani. Lakini la pili, nitapenda tu nichukue nafasi kwanza kuwatambulisha kidogo katika meza kuu ili tuweze kufahamu watu ambao walionisindikiza katika jambo nitakaloliongea leo hii. Kushoto kwangu huyu ni mke wangu, ndio mama watoto. Lakini kulia kwangu wote ni maarufu, mnamjua Mzee Abedi pale Falcon, ndio mkurugenzi wa Falcon Hotel Lumumba CCM. Alikuwa mweka hazina wa timu yetu ya Yanga. Lakini hapa kushoto kwangu wote mnafahamu, mtakumbuka Mheshimiwa Kibaso, yeye amekuwa mbunge miaka ya nyuma kule jimbo la Kigamboni, Temeke. Lakini kiendelea kushoto ni shehe wangu Shehe Sadik, kiongozi wetu wa dini, amekuwa ni mshauri wangu wa muda mrefu katika masuala ya kidini. Yule pale ni mjomba wangu anaitwa Monde, na yule kule ni ndugu yangu tumetoka naye pamoja kule Kahama, anaitwa Chibula.
Jina la mama. Jina la mama.
Anaitwa Zaituni Mgeja, Abdalla Mgeja. Kulia kwangu hapa huyu mzee ni kiongozi wetu, lakini ni aliposikia habari hii akasema asirudi nyuma. Yeye yuko hapa Dar es Salaam, ni pia ni shehe wetu, yuko pale Magomeni. Hapa kulia wote mnamjua mzee maarufu hapa, Mzee Juma Karijala. Kulia kwangu yule ni binti yangu anaitwa Aisha, kama mlimuona kile kipindi aligombea ubunge Sinzo. Naona mnaweza mkamfahamu. Na yule kule pia ni mtoto wangu pia anaitwa Mariam. Lakini na ndugu na jamaa wengine wako huko wengi. Kwa vile muda umeenda, si tukianza tena kutambulisha kule inaweza ikatulia muda wetu. Itoshe tu kwamba nafikiri mimi kwa jina naitwa ndugu Hamisi Mgeja. Wote kama mnanifahamu, nilikuwa huko nyuma mwenyekiti wa chama, lakini sitofahamu za hapa na pale, niliamua kuachia nafasi hizo na kwenda kujiunga na chama cha Chadema. Kwa hiyo alikuwepo Mneki Mbaraka yuko hapo, atakuja baadaye na hata nani mtamfahamu. Kwa hiyo leo nimewaita ili nizungumze na Watanzania kupitia nyinyi waandishi wa habari. Kuita tuzungumze mustakabali wetu wa kisiasa, demokrasia, lakini na mimi mwenyewe binafsi katika mustakabali wangu wa kisiasa. Wote mtakumbuka katika kipindi hichi cha nyuma nilitangaza kupumzika siasa.
Lakini wengi nimeona wanapotosha potosha, sikustaafu. Unajua mtu akienda likizo sio kaacha kazi. Kwa hiyo kuna kupumzika. Wengine akasema nimetundika daruga. Sasa sikupumzika siasa, na katika kupumzika huko kwa muda mfupi kumenisaidia sana kutafakari mambo mengi, hasa katika masuala yetu ya nchi, mambo ya demokrasia na mambo yangu mwenyewe binafsi, hasa katika masuala ya siasa. Nimefika mahala nikasema hapana, hii sasa likizo yangu au mapumziko yangu yanatosha. Acha ni kama kutundika, nishushe daruga, nirudi kuendelea na shughuli zangu za kisiasa. Kwa hiyo mapumziko yangu yameisha, sio kwamba niliacha, nilipumzika katika masuala ya kisiasa. Kwa hiyo ndugu zangu wote mnajua kwamba mimi baada ya uchaguzi mkuu niliamua kujiunga na Chadema. Baada ya uchaguzi, hasa kwenye nani zetu hizi za ndani ya Chama cha Mapinduzi. Siwezi kuzungumza sana na sina sababu sasa kuendeleza mjadala huo, sababu haya hatuna sababu ya kutafutana mchawi sasa. Hayo yamepita, tunasonga mbele. Sasa nilichukua maamuzi ya msingi kabisa kwa mtazamo wangu mimi mwenyewe. Mengi yalizungumzwa sana, sitaki kuyazungumza hayo. Na niliamua kile ninachokiamini lazima nisimame, nikisimamie pasipo unafiki, pasipo jambo lolote lile. Na wakati ya Chama cha Mapinduzi tulizungumza sana swala la mabadiliko. Kawa na safari ya matumaini kaishia njiani, tukawa na hayo mabadiliko yakaishia njiani, ndio wanavyosema tukatoka tena. Kama mnaona tulitoka pia na Mheshimiwa Lowassa tulitoka, lile niliyokuwa naliamini, inawezekana na Mheshimiwa Lowassa liliamini hilo. Tukawa na tunaenda kwenda kuomba ridhaa kwa wananchi. Safari yetu tunafikaje huko? Sema acha tupande hii boti la Chadema tufike huko kwa wananchi, kwa sababu zilikuwepo dhamira kwamba tukifika huko yako mambo ambayo tutakayoweza kuyafanya endapo tutapewa ridhaa. Kama tukipewa ridhaa na Watanzania, Chadema ikipewa ridhaa chini ya mgombea urais Mheshimiwa Lowassa, yatakuwepo mambo tutakayofanya ambayo ikiwemo na matatizo ya kiuchumi, ustawi wa jamii, elimu, mambo mengi kwa ujumla. Lakini uchaguzi ukapita na rais tukapata Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Sasa baada ya uchaguzi kuisha, ndiyo nasema kwamba ikabaki kupata muda wa kutafakari. Muda wa kutafakari ambao tulifika mahala tukawa tunaona hivi zile sababu haswa zilizotufanya tutoke CCM kwenda kuungana na upinzani. Je, hizi safari, hizi sababu zipo? Swala la mabadiliko, je, yale ambayo tuliokuwa tukiyazungumza, je, hizi sababu zipo hivi sasa? Sasa katika kipindi hichi cha mapumziko, kustaafu siasa, imenipa nafasi pana sana kupambanua mustakabali wa nchi kwa ujumla. Sasa lakini wakati tunaenda kwenye chama pia tukakuta mambo ambayo kwa kweli sisi tuliona si sawa kwa upande wa Chadema. Lakini tumejitahidi sana, tunashauriana, jameni, tubadilike basi, tutoke kwenye chama cha kiharakati twende kwenye kuwa chama cha kisiasa. Lakini ushauri huo ukapuuzwa sana, sababu kama tunavyojua mfumo wa demokrasia, mnapokuwa na demokrasia basi mshindane kwa hoja, na ikiwezekana muwe angalau na hoja mbadala, kwamba wewe usikatae kwamba hutaki Coca-Cola, lakini lazima uwe na mbadala wa Coca-Cola. Ukasema labda na Jambo Cola, Azam Cola, sijui na maji gani. Lakini kama unapinga huna mbadala, hilo ni tatizo kubwa na si malengo. Hiyo tukashauri, acheni siasa za matusi, kejeli, tuwe tunajenga hoja mbadala. Sasa hizi hoja na huu ushauri na wenyewe kwa kweli nasikitika sana, ulipuuzwa sana. Tukaendelea kutoa ushauri ndani ya Chadema kwamba jameni, hata kule kwenye bunge jengeni hoja, msitoke nje. Mtukana mpishi na chakula chake, halafu kikiiva unakitaka tena, labda anapokusaidia. Na ndio maana serikali imekuwa pia na huruma kwamba unapinga bajeti, unatoka nje, halafu baadaye unadai maendeleo. Hili nalo tumeshauri sana, lakini halikuweza kushaurika kabisa. Lakini tulikuwa na umoja wa Ukawa. Tuliukuta umoja wa Ukawa. Kaambia jamani, tumemaliza. Wenzetu wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Tufike mahala kiubinadamu. Kwa mfano LD sijui ile NCCR Mageuzi na vyama vile vingine tu vya Ukawa. Watu mkienda kuwinda, kile mtakachokipata basi hata kama mnyama mnayepata, wanasema kuna nyama ya mwenye bunduki, wanasema hii mguu, paja, kidali, maini, mwenye bunduki achukue. Lakini wako wale wafukuzaji wale na wachunaji, anaweza akapata makanyagio, akapata utumbo. Lakini sasa kama unaukumbatia wote, huvitendei hivi vyama vilivyokuja kukupa support, tuwasaidie na wenyewe hawa, tuwajenge.
Kama kuna ruzuku tunapata, basi tuwape na hawa nao wajijenge, kwa sababu wametuunga mkono katika safari hii. Na huu tunaona mafanikio haya mlioyapata hayakuja bure bure. Ushauri huo nao jamaa wakali kweli. Nasema sasa, baada ya kutafakari yote hayo, nikaona nichukue maamuzi ya haraka sana. Kwanza